Karibu Gami TV Online. Nina taarifa kuhusiana na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Dayosisi ya Kusini. Mahakama ya Hakimu Mkazi Njombe imelihukumu Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini kulipa fidia ya shilingi milioni 70 baada ya gari mali ya kanisa hilo kugonga na kusababisha kifo cha marehemu Kaselida Mlowe wa mjini Njombe. Akisoma hukumu hiyo, hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Njombe Lihadi Chamshama amesema mdaiwa namba 2 ambaye ni kanisa anahukumiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 70 kutokana na uzembe uliofanywa na mdaiwa namba 1 Bwana Rajab Kitwana ambaye alikuwa dereva wa gari hiyo wakati ikitokea mjini Makambako kwenye matengenezo na kusababisha kifo cha marehemu Kaselida. Aidha, mahakama hiyo imetoa jukumu kwa kanisa kulipa gharama zote za uendeshaji wa kesi hiyo iliyoendeshwa kwa zaidi ya miaka miwili mpaka sasa, huku ikitoa haki ya kukata rufaa kwa kanisa hilo dhidi ya hukumu hiyo. Hukumu hiyo imetolewa na mahakama kutokana na kesi namba 2 ya mwaka 2022 ya madai ya fidia ya milioni 100 dhidi ya kanisa la KKKT iliyofunguliwa na Siglada Mligo, msimamizi ambaye ni msimamizi wa mirathi ya marehemu Kaselida Mlowe baada ya kifo kilichotokana na ajali ambapo marehemu aliacha wategemezi wakiwemo watoto wake watatu. Kesi ilifunguliwa baada ya msimamizi wa mirathi kushinda kesi namba 6 ya mwaka 2021 ya makosa ya usalama barabarani kutokana na ajali iliyotokea eneo la Kibena mlima wa Iguchilo mjini Njombe hapo Septemba 25 mwaka 2020 baina ya ICE namba T 298 DNE na gari namba T 210 AHU Mercedes Benz truck mali ya kanisa kupelekea kifo cha Kaselinde Mlowe. Kesi hiyo imeendeshwa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Njombe Liadi Chemshama, huku upande wa madai ukiwakilishwa na mawakili watatu akiwemo Emmanuel Chengula, Frenki Ngafumika na Gelvas Semgabo, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Marco Kisakali.